Hili tenki lita ngapi?
5,000.
Shilingi ngapi ununuliwa?
Kwa 1,100,000.
1,300,000 lita 5,000. Hapa mna mpango gani?
Hapa kama tutapata fedha, sababu zimeshatuishia zile, tutaendelea kwenye store.
Milioni 400 zimeisha. Milioni 40 zimeisha.
Ziliisha na sasa tuliteleza kidogo.
Na ile shimo imegharimu kiasi gani?
Zile pale ilikuwa na milioni 10.
Milioni 10. Futi ngapi kwenda chini?
12.
Milioni 10. Hiki choo kimegharimu bei gani?
Hii hapa
14. Kwa nini milango yake imepauka? Kwa nini? Si mradi mpya.
Naam.
Sasa kwa nini iko hivyo? Unatabasamu? Wewe si unaona ilivyo? Sasa ni mradi mpya.
Naiona.
Milioni ngapi? 40. Hicho choo peke yake thamani yake umesha shilingi ngapi? Ni 14, matundu matatu. Wakati matundu matatu ni milioni 33. Milioni 3,300,000. Maana tundu moja la choo ni shilingi 1,100,000. Tundu moja 1,100,000. Matundu matatu milioni 3,300,000. Na tumejenga kwenye shule zote zimeenda hivyo na zinafanya vizuri. Kuna ile miradi vyoo vinavyong'aa pale shuleni, unaviona? Tundu moja 1,100,000. Kwa hiyo matundu matano 5,500,000. Kwa hiyo matundu matatu milioni 14. Tulipaswa kuwa na matundu mangapi? Milioni 14.
14.
Ukigawanya kwa 1,100,000 matundu 13. Wewe umejenga matundu matatu. Hivi ina kitu gani cha ziada kusababisha milioni 14 ujenge matundu matatu? Hivi kuna nini?
Mheshimiwa, hapo ndo sijapata kujua, labda nijaribu kucompare hivi ambavyo tulitoa bajeti ya kujenga na hivyo vingine vya shule kujenga. Sijapata uzoefu wa kufananisha.
Kwa mfano hiki hapa kimetumia shilingi ngapi? Hiki choo kukijenga
Hapo bajeti ilikuwa ni milioni 5 na
milioni 5,600,000.
au unasema hicho vile kule juu.
Vile viwili vile. Vyo viwili pale milioni 5,600,000. Matundu mawili nimekamilisha.
Ila sasa yaani umetolea bajeti ya iliyokuwa imepangiwa kujenga, lakini hapo hapo kuna pembeni yake unakuta kuna vingine kama labda hii sehemu za nje na mashimo yale yote mawili bajeti yake.
Kwani shimo na kwa mfano shimo ni 300,000. Shimo unachimba kwa 300,000. Unaelewa? Ukijenga shimo pale unahitaji gari mbili za mawe, 100,000 ni 60,000. Unaelewa? Hii kuja kufunika pale nondo nondo hazizidi 10 au sema nondo 15. Sawa? Kujenga lile shimo na lile shimo linavalisha vyo vyote. Kwa hiyo ukiangalia hadi karibu milioni au milioni 2 umejenga shimo ya matundu yote. Umeelewa? Alafu hizi zinavalisha. Hiyo si singi inapeleka, si ndio? Hii kwa matundu matatu kutumia milioni 14, wewe nyumbani kwako unaweza? Milioni 14 jenga ya matundu matatu utajenga? Turudi kwenye uhalisia. Kwani kichoo kina sifa gani tofauti ya kwako? Kwani ya kwako ungeweka vigae mpaka hapa hamna hata vigae, hiyo ni niru. Si ndio?
Ni ya nje.
Nje hapa ni niru, mle ndani kuna vigae. Cheki milango ilivyopauka, mradi mpya. Sasa hapo na milioni 14 kweli? Au walielekeza kwamba lazima milioni 14 zitumike? Hata kama unaweza kutumia milioni 4, lazima utumie milioni 14. Si ndio? Ndio ilivyoelekezwa. Bwana, jenga matundu matatu kwa milioni 14.
Kuhakikisha milioni 14 unamaliza kwenye matundu matatu. Hata kama unaweza kutumia milioni 4, hakikisha na ile 10 inapata matumizi hapo hapo umalizie, si ndio maana yake? Hata tukienda hivyo tuweze kufika. Unapopewa fedha, maana ile fedha pengine umetoa mtu yuko Dar es Salaam, sawa? Mtu yuko Dodoma, si ndio? Eneo tu la kujenga hicho choo ni hela, si ndio? Miundombinu kuanzia chini kuja juu ni issue, si ndio? Wewe hapa mawe trip moja, mlima huu hapa. Unajenga kwa mawe pengine, si ndio? Okay, unataka kuniambia kujenga ni ngapi, futi ngapi kwa ngapi ile shimo la nje?
Samahani kidogo.
Lile shimo la nje, si ndio? Ni futi ngapi kwa ngapi ile shimo? Ile dimension nimesahau. Kwa hiyo unapita picha, piga picha ya kawaida, si ndio? Unanipa mimi milioni 14 nijenge choo matundu matatu, si ndio? Alafu nisibakize change matumizi yangu. Yawezekana sio wewe, si ndio? Yawezekana ni wewe, kwani overall in charge nani? Nani in charge? Wewe si ndio? Nani mwenyekiti wa kamati ya ujenzi?
Hayupo hapa.
Hayupo.
Tuko Chereche, msikate tamaa, tuko Chereche.
Na mwingine aliyehusika, nani katibu wa mradi?
Kuna wageni wawili watatu.
Ili fedha zitoke, nani anayeidhinisha?
Katibu ni kuna process kuanzia labda kwa mfano kwenye manunuzi.
Je, wewe daktari haujahusika na chochote kwenye hizo process?
Nimehusika.
Umehusika kwenye nini?
Mimi niko kwenye kamati ya ujenzi kama katibu ya mapokezi, sio kamati ya mapokezi kama katibu na kama mfawidhi.
Na ujenzi. Ni katibu. Mapokezi. Sawa. Huu mlango uliwekwa muda gani? Kwa mfano huu mlango ulipokea lini?
Huu ulikuwa mwezi wa 5 kama sio wa 6.
Mkutano wa sita leo mwezi wa 11. Miezi 5, cheki ulivyo. Unaona ngoma hiyo? Miezi 5 tu hii. Ngoma iko hivyo. Hatujamaliza mwaka. Alafu pesa ya ukarabati utatoa wapi? Unaona changamoto yake? Aina ya kazi tuliyofanya. Hivi yule fundi aliyetengeneza milango ya kule ndiye alitengeneza hapa? Ni huyu? Huyu fundi. Huyu fundi ana tatizo.
Kwenye zahanati.
Umeelewa?
Haya.
Huyu fundi ana tatizo.
Haya. Ndio wananchi walivyo.
Ni mzawa wa hapa hapa. Wacheje hapa hapa. Lazima tuambie jenge miezi 5. Hapo mwaka bado.
Haya, mimi nipo na nao.
Na imetengenezwa kiangazi, si ndio? Ndio tumeanza mvua sasa, nyeshewe mvua, si ndio? Yaani ipigwe mvua hapo, si ndio? Alafu kuja tunapata kiangazi, itakuwepo tena hivi. Si ukarabati tunaanza kufanya. Kwa hiyo nafikiri nyinyi wewe kama facility in charge, si ndio? Na wewe pia pengine ujenzi, si manunuzi, si ndio? Kuna vitu ambavyo vikifika kwako na sababu ya kusema kwa uhalisia hii hapana. Fedha zikibaki hazihami. Milioni 14 jenga choo cha milioni 4 lakini standard zingebaki kwa maendeleo ya taasisi yako. Yaani kulazimisha kwamba lazima hizi fedha ziishe, si ndio? Kitu tunaweza kufanya kwa milioni 5 unataka utumie milioni 14. Achukua 14 ongeza milioni 5, milioni 19. Si ndio hiyo? Kwa hivi vyoo viwili hapa milioni 19. Unaweza kutumia hata milioni 6. Milioni 8 basi. Lakini 19 hamna. Hata ukitaka tukienda chini tuulizane hapo. Sawa, tumie milioni hata BOQ inasema basi milioni 19 BOQ. Lakini hapo ndo waengineer sasa nao wanatumislead. Ukishamletea unavyotaka ni hivyo hivyo. Kwa vitu vingine sisi tunachelewa kufika kwa sababu ya aina ya kazi unazozifanya. Readiness. Hatuangalii value for money, tunaangalia imesemwaje hivyo hivyo. Unaweza kawa na kuku wako unauza shilingi 10,000, yeye kashabaki 30,000, leta 30 hiyo hiyo. Wakati market price ni 10,000. Kwa hiyo kinachotusumbua. Unaona ndugu yangu? Vitu viangalieni, taasisi ni ya kwako. Hapo tumekwama hapo, si ndio? Unafikiri milioni 19 hapa tusingebakiza fedha tuombe kumaliza nyumba ya daktari? Si tungeomba? Singesaidia. Hakuna anayehamisha. Umetupa milioni 19 kujenga vyoo matundu 5, tumetumia milioni 9, tumebakiza milioni 10. Tunaomba milioni 10 tuweke kwenye ujenzi wa nyumba ya daktari. Atakaye kunyima ni nani? Si mradi umekamilika na fedha zimebaki kwa maendeleo ya Kituo husika. Kwa nini usifanye hiyo kazi? Kwa shida yetu iko hapa. Mtusaidie. Acheni kuruhusu vitu vinaingia kwenye shida. Eh? Vinawapeleka kwenye shida. Angalia kitu uhalisia wako wewe. Choo cha matundu 5 kwa milioni 19 wewe nyumbani kwako unaweza kufanya?